Mfano mkubwa ambao umeonyeshwa na Watanzania wote bila kujali vyama vyao, bila kujali hali zao na kadhalika. Mshikamano huu ni muhimu sana uweze kuendelezwa. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana sana. Kama mnavyoona kwamba niko nje kwa dhamana toka nimekamatwa siku ya Jumatano, na kuna masharti ya dhamana ambayo tumeyazingatia, na nataka tu kuambia Watanzania kwamba huu ni mchakato wa kawaida sana kwa wanasiasa. Kesi za namna hii wamefungwa kina Mwalimu, kina Mandela na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo ambalo linapaswa kuwatisha watu, ni jambo la kawaida, msio na wasiwasi nalo. Nasikitika kwamba jana sikuweza kushiriki kwenye kinachoitwa kongamano kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumeona watu na ukasuku wa kueleza bila kujali hali halisi ya nchi yetu jinsi ambavyo iko mbaya. Naamini kwamba tutapata muda mwafaka wa kuweza kufafanua, kwa sababu ni lazima tuweze kutoa tafsiri mbadala ya kile ambacho wao wamekifanya jana. Tutaraji kwamba tungeweza kufanya, lakini naamini kwamba tunaweza tukafanya kwa pamoja. Na mwisho kabisa nawataka Watanzania lazima tujenge mshikamano, tujenge ushirikiano mpana kwa ajili ya kubadilisha hali ya nchi yetu namna ambavyo inakwenda. Hatuwezi kuendelea kuwa na hali hii ambayo takriban viongozi wakubwa wote wa kisiasa katika nchi yetu wanaenda mahakamani kila wakati. Maanake ni kwamba hawawezi kufanya shughuli zao za kuisimamia serikali kwa mujibu wa katiba na kadhalika. Kwa hiyo huu ni wito, maanake kila mtu keshaumia. Wafanyabiashara wameshaumia, wanabambikiziwa makesi, wanapigwa kodi, waandishi wa habari mmeshaumia, wanasiasa kama hivi, wakulima na wafugaji kama hivyo. Kwa hiyo karibia kila mtu kwenye jamii ameshaumia. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kujenga mshikamano wa pamoja na kuhakikisha kwamba tunairudisha nchi yetu katika misingi ambayo inatakiwa kuwa nayo ya utawala wa sheria na utawala wa katiba. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo Kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.